Halo. Zubeda. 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 Zubeda, subiri kwanza. Kuna shida gani? Nini?
Karibu karibu sana kijana.
Odi mganga. Asante sana mtaalamu. Sijui naweza nikakaa hapa.
Unataka mali?
Ndiyo mtaalamu.
Utaweza kazi au umekuja kunijaribu?
Hapana, sijaja kujaribu, naweza.
Asa kuna sharti moja kubwa sana.
Sharti.
Ndio. Unatakiwa usimguse mama mjamzito yoyote, hasa pale anapokaribia kujifungua, na hata kama awe mke wako wa ndoa.
Hata mke wangu?
Ndio.
Sawa. Utaweza tu. Utafanya kila kitu.
Chukua dawa hii na unaweza ukaenda.
Kwa hiyo hii dawa inaweza kunisaidia. Yaani mambo yangu yote naweza nikafanikiwa kupitia hii dawa.
Ndio.
Yaani mganga, unataka kuniambia kwamba mimi nitakuwa tajiri kuanzia sasa hivi? Basi nikushukuru sana.
Sana. Nakushukuru kwa kuokoa maisha yangu pamoja na ya mwanangu Angel. Asante sana.
Usijali Zubeda rafiki yangu. Leo kwako, kesho kwangu.
Ni kweli, lakini ni binadamu wachache sana sana wenye moyo kama wako. Mi nashukuru, sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa.
Sawa, mimi nikuache upumzike.
Haya, basi tuende nikutoe.
Wewe pumzika bwana.
Asante kwa kuja kunitembelea, usichoke bwana. Haya. Haya.
Sikiliza. Hapo mwanamke, ngoja nikwambie kitu. Pamoja na hizi dharau unazonionyesha, lakini kaa ukijua na damu yangu.
Damu yako mimi na damu yako wewe, damu unayo mwilini mwako.
Utajutia kwa hiki.
Siwezi kujutia. Mimi nijutie kuhusu wewe?
Nakwambia utajutia.
Yaani wewe ni mwanaume wa ajabu sana katika maisha yako, na hakuna mwanaume ambaye nimewahi kuishi naye mpumbavu kama wewe.
Wewe Zubeda, utajutia kwa hili. Kwanza kumbuka wewe ulikuwa hujui hata kuvaa, nimekusaidia mimi. Leo unaniletea dharau. Wewe Zubeda wewe. Mr. Majaliwa.
Niambie bwana Patrick.
Kwanza ndugu yangu, samahani kwa kufanya uache shughuli zako na uje unisikilize.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Wewe ni ndugu yangu wa karibu na ndio maana nikaitika wito wako.
Kabisa, tena ni zaidi ya ndugu.
Sasa
Sasa kikubwa nilichokuitia hapa ndugu yangu, mimi nilikuwa nahitaji unishauri.
hilo ondoa shaka. Cha msingi ni kufunguka tu tujue kwamba ni nini kinakusumbua zaidi.
Hapa rafiki yangu, swala sio geni. Ni kile ambacho nilikwambiaga siku ile. Swala lile bado linanisumbua. Isitoshe safari za kwenda kwa mganga mpaka sasa hivi hakuna nilichozaa. Ishu yenyewe ni kama hivi.
Karibu karibu kijana, umekuja eh?
Habari ya kazi? Halo, nashukuru nimekukuta. Ise, yani niseme ukweli, hapa nilipokuja nimekuja kutoa shukrani tu, kukushukuru. Yaani kwa kifupi sasa hivi kweli nimeona mambo yangu yananyoka hivi.
Sasa chukua na karatasi hii kwa ajili ya ulinzi zaidi. Na hakikisha hii karatasi asione mtu mwingine yoyote wala kuishika. Sawa? Mpaka utakapomleta mtoto wako wa kwanza.
Hii bwana nitaitunza kama ulivyoniambia, hatoiona mtu yoyote na nitaificha mimi mwenyewe hii hapa. Mimi bwana wewe nimekuamini wewe mtaalamu wa kweli.
Sawa.
Wewe ndio mganga bwana. Wengine wanakuwa babaishaji sana. Sasa mimi ngoja nikuache.
Haya, unaweza Haya.
Nitakuja kukuona mara nyingi.
Sawa.
Na hata karatasi yenyewe imepotea mpaka sasa.
Sasa ndugu yangu, hapo ndio kwenye kwa sababu gani? Mtoto hujampeleka wewe. Karatasi pia nayo umepoteza. Unanifanya nishindwe jinsi gani ya kukushauri.
Yaani ndugu yangu, kwa unavyoniona nimechanganyikiwa sana. Unaniona hata mwili wangu sasa hivi nimekonda, sikuwa hivi.
Kweli kabisa sio Patrick ninayemjua, ila ndugu yangu kuna wazo nimelipata hapa. Vipi, unaonaje tukamtafuta Zubeda popote alipo, tukamchukua yule mtoto? Kama kama Zubeda anaweza kuchukua mimba, tunamshika.
Unadhani nitakuwa rahisi hivi?
Na Mr. Majaliwa Patrick, ondoa shaka kuhusu hilo.
Lakini sawa, wazo lako zuri. Nimekubali mawazo yako, uko sahihi.
Sasa kwa muda huu kuna sehemu na wahi, ila nitakucheki baadaye ili tujue tunawekaje vipi mambo sawa.
Mimi nashukuru sana. Mimi nakukubali sana. Asante bwana. Asante sana. Sawa.
Una matatizo sana wewe. Vipi?
Kwa nini hamna?
Alafu jana kuja nyumbani kwako sikukukuta.
Nilitoka kikazi.
Wewe tena.
Ndio.
Haya, usije lakini ukawa umeenda kwenye yale mambo yako.
Hapana.
Sawa, karibu, si tupo.
Asante.
Mambo mengine?
Tupo.
Sasa mimi naona.
Shoga, mbona mtoto anatumia ubini wako?
Hili ni story ndefu sana rafiki yangu. Unajua binadamu tumeumbiwa matatizo, lakini ya kwangu yamezidi.
Tatizo nini Zubeda? Una tatizo gani? Eh? Eh?
Yeye ndo babake na mimi ndo mamake. Hata nife sasa hivi. Yaani hata sasa hivi nimezima kama mshumaa. Hakikisha unamlea mwanangu.
Usiseme hivyo bwana.
Ndio hivyo, sikutanii. Hiyo ndo hali halisi. Na ndo maisha halisi ya tambua hivyo.
Pole sana.
Sio issue kubwa, kawaida sana. Kikubwa tuachane na hayo mambo. Weka daftari hapo mezani. Twende jikoni tukakorofishe nini, au sio?
Haya.
Hapo tena.
Vipi ndugu yangu? Mbona tangu naingia kule nakuona kama haupo sawa hivi? Kuna nini?
Majaliwa, ndugu yangu, matatizo yale yale bado yanasumbua. Sina lingine jipya.
Pole sana Swaiba. Ila matatizo tumeambiwa binadamu, hasa sisi wanaume.
Nikwambie kitu Majaliwa. Yaani hata ukisema hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Mimi naona kama kwangu yamezidi. Yaani kuna wakati unaweza kutamani hata hii dunia, yaani sijui bora usiwepo tu. Sijui labda uniambie, huenda la kuja kwako labda unaweza ukanipa chochote.
Na hata mimi kuja kwangu hapa na tatizo lililonileta kwako.
Lakini unavyoniambia kwamba una tatizo ndugu yangu, tena wakati na mimi na matatizo, unamaanisha hapo ni tatizo juu ya tatizo. Labda nijue la kwako huenda likawa kubwa au vipi? Hebu niambie.
Yeah. Zubeda Patrick.
Zubeda?
Leo asubuhi nilidamkia kwa Zubeda. Lakini nilipofika nyumbani kwake, ah, shemeji. Alo, sikujua kama nitakukuta hapa leo. Habari za saizi bwana?
Karibu sana shahidi wa Yehova. Naona umekuja kuthibitisha kama nimekufa au bado niko hai.
Lakini shemeji, mbona unazungumza maneno makali sana pasipo sababu? Kuna nini kwani?
Ishia hapo hapo. Mimi sio shemeji yako na wala sijaolewa. Tena ningejua kama unanitumbukiza kwenye msitu wenye upepo mwingi bila kutegemea, nisingeongozana na wewe. Toka kwangu.
Shemeji, kwenye hilo unanionea. Hebu jaribu kuniweka wazi basi, kuna nini kinachoendelea?
Nenda kamwambia aliyekutuma. Kama alitegemea utanikuta nimekufa, mwambie mimi mzima wa afya na mwanangu Angel. Mlango ulioingilia ndo utatokea. Nenda. Toka maji.
Kwanza niseme pole ndugu yangu. Lakini yote hayo wala upaswi hata ukamlaumu Zubeda. Mimi ndo chanzo ya yote. Yaani kuna siku nilienda kwa Zubeda. Yeah. Ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Ah. Kiukweli ulimfanyia unyama sana Zubeda. Tena unyama wa wanyama wachafu. Ina haki ya nene tofauti sana.
Ni sawa anachosema. Lakini unajua wewe ni ndugu yangu. Tena ni rafiki zaidi ya ndugu. Unadhani hapa tutasaidianaje au tutafanyaje ili kulitatua hili?
Hapa hakuna njia nyingine ya kulitatua zaidi ya kwenda kwa Zubeda kumtaka radhi. Acha nishiriki dhambi nisiyoifanya. Tafuta muda twende kwa Zubeda tukamtake tu radhi.
Sawa.
Ila kwa leo kuna sehemu naelekea. Maana jamaa zangu wako nje hapo wananisubiri, nikisema ngoja nije nikucheki mara moja. Kwa hiyo nitakucheki baadaye ili
Haina shida. Sawa, kama wewe umefikiria hivyo haina shida. Tutafanya.
basi sawa. Basi.
Sawa ndugu yangu, haina shida.
Jamani.
Jamani, wow.
Hata kusema unikumbuka mwanangu kweli jamani.
Nilikukumbuka sana karibu. Kweli mama, nilikukumbuka, karibu.
Asante mwanangu.
Ana ukae.
Asante mwanangu.
Unakuja kwa surprise hivyo kweli?
Hata kuni. Yani bado nikukumbuka mwanangu.
Kweli?
Jamani, hata kusema nipigie simu tu wangu.
Karibu. Mama, unajua majukumu mengi.
Una roho ngumu. Haya. Haya, pole sasa na matatizo.
Asante mama.
Pole sana.
Si unajua majukumu ya kibiashara. Upinzani lazima.
Eti eh? Endelea kumlilia Mungu atakusaidia.
Asante mama, asante sana.
Haya, mwanangu. Haya mjukuu wangu Angel. Nimemkumbuka jamani. Mzima?
Mzima. Tena karibia narudi.
Kweli eh? Nitafurahi. Maana nimemkumbuka.
Hata yeye atakuwa amekukumbuka tena.
Si unaona mjukuu wangu wa kwanza? Nitakuwa nimemkumbuka kwa kweli.
Hata yeye atakuwa amekukumbuka na hisi hivyo mama. Kwa hiyo hapa mimi nikuache. Nende jikoni kaandae chakula nini, si unajua akirudi yule balaa hapa ataanza kupiga kelele zake hizo.
Ambayo sio.
Utamchukia.
Haya baba.
Haya mama, usijisikie mpweke basi.
Haya basi mimi ngoja nipumzike hapa maana nimechoka, nimetembea kwa miguu.
Haya. Mama.
Gari liliharibika huko.
Haya bwana, basi pumzika, ngoja nikuhifadhie na mzigo wako ndani.
Mama.
Karibu mama, jisikie huru.
Yaani hapa nipumzike tu niangalie runinga langu hapa. Haka sina hata shida. Habari za shule?
Nzuri.
Eti eh? Vipi huko wangapi darasani?
Mimi mtu wa pili.
Wa pili? Hongera. Jamani.
Asante.
Eti eh? Mimi nafurahi, napenda kweli wa kwanza, wa pili. Yaani napenda. Si mbaya sana ukifika hata kama tatu.
Usijali bibi, nitafanya vizuri kwa ajili yako.
Jitahidi basi. Uende mpaka uwe wa kwanza yani.
Nitajitahidi.
Eti eh? Nitafurahi sana. Mama njaa zinauma saa hizi unajua. Mama hii mpaka saa hizi bado naoshaga vyombo tu.
Atakuwa anapika.
Sasa mbona ameingia muda mrefu?
Unajua mama akiwa anapika.
We mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama amka, mama. Mama amka, mama. Mama. Mama.
Hey, kuna nini?
Mama bibi. Twende mama kaanguka bibi.
Kaanguka.
Ndio bibi twende mama kaanguka.
Kaanguka amefanya nini?
Ameanguka.
Kafanya nini mwanangu?
Mama amka.
Wewe, umefanya nini mwanangu?
Mama
Kafanya nini mwanangu?
Mama amka mama.
Mwanangu.
Mama amka. Mama.
Mwanangu, mwanangu we.
Mama. Mama.
Mwanangu, mwanangu jamani.
Mama amka.
Njoo.
Mama.
Bwana nimekuwahi ndugu yangu.
Aisee, ndugu yangu umeniotea sana.
Na nilijua tu.
Hapa nilikuwa ndo naanza safari. Kuna sehemu nilitaka niende mara moja.
Na ndio maana nilipoingia hapa nikasema huyu atakuwa anaoga, ndio maana hodi sijapiga.
Hapa kwako. Kwanza karibu sana kama.
Bana nisalimia.
Bila shaka mambo yameenda sawa.
Bwana kazi imeenda kama tulivyopanga. Jamaa amenipigia na kuniambia bwana kamaliza na eneo tukio kaja kishatoka tayari.
Sasa hofu yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa vipi kuhusu ndugu zangu? Haiwezi kuwa tatizo kwani?
Hata mimi nilifikiria hili, lakini kama ikitokea kuna mtu anaweka vipingamizi, na tunaua. Hii sasa isije ikatokea mtu wa kutufanya tusimpate mtoto.
Sawa. Mimi nadhani hapa kwanza hebu tuache kidogo muda kidogo. Baadaye tukio tuone baadaye itakuwaje.
Ya hii itatulazimu tusubiri na tuangalie je hali ya hewa ikoje.
Kitu kimoja tu kwamba huyo mtu wako unamwamini kweli kwa asilimia zote? Hawezi kutuangusha?
Kuhusu huyo ondoa shaka. Yaani huyu ondoa shaka, yuko vizuri sana.
Basi haina shida. Kama umeweza kumwamini sawa. Wewe cha kufanya hapa, nenda kapumzike kwako. Tutawasiliana.
Okay sawa, na hata hivyo nilikuja kukupa taarifa mara moja. Acha kwanza niende nikaone naye jamaa hapa. Si unajua tena mambo ya miamala tena.
Hamna shida, usipate shida.
Basi bwana, wewe endelea bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Sijui elekea wapi leo.
Nataka niende kidogo hapo, kuna mambo yangu fulani.